Siku moja akasikia mzee wangu akasikia kwa watu kwamba mtoto anapokuwa msabato au kijana wako anapokuwa msabato amekukana na amekana mila na desturi zote za kabila lake. Kwa hivyo akajaribu kuona kama ni kweli kwa kuandaa hafla nyumbani. Akaalika ndugu zangu wote katika hafla ya mila, na wakaalikwa waliokuwa mbali wakaitwa, na mimi nilikuwa shule wakati huo, niko kwenye muhula wa mwisho kabisa nikiwa form 6. Nami nikatumiwa ujumbe kupitia mwalimu wangu second master aliyekuwa pale shuleni, nikatakiwa niende nyumbani. Haikujalisha kwamba nimebakisha muda mfupi na hakuna likizo, kwa wito wa mzee wangu ilibidi nisafiri na nikafika nyumbani. Nikakuta watu takriban 20 mpaka 30 wamekaa, ndugu zangu wakubwa kwa wadogo wameketi, na mzee ameketi na familia nzima imeketi tayari kunisubiri mimi tu nifike ili tukio ambalo lilikuwa limeandaliwa la mila lianze. Kwa hiyo nilipofika mzee akasema sasa tuliyemsubiri amefika, twendeni. Bila kuniambia kuna nini, alisema tu basi sasa twendeni, maana tuliyemsubiri kwa muda mrefu amefika. Kwa hiyo nikapokelewa ni mizigo yangu ikaingizwa ndani, kisha nikaona watu wamenyanyuka wakashika mwelekeo kuelekea mahali ambapo tumezoea kufanya mila. Na ndugu mtangazaji, walipoamka kwenda, kwa sababu nilijua kinachoenda kufanyika, sikuambatana nao. Mimi nilibaki nikiwa najua kabisa kwamba Mungu niliyemwamini ni Mungu ambaye yuko juu ya mila, nikijua kabisa kwamba mila na desturi sasa hazichukui nafasi tena kwangu ambaye nimemwamini Mungu. Kwa hiyo kwa ujasiri wote nilibaki pale wakati ndugu zangu wote wakiwa wameambatana kwenda sehemu ya mila. Na wakiwa huko ndipo mzee sasa akaangaza macho na kutazama kama nipo, maana mila iliyokuwa inafanyika pale ilikuwa ni mtego kuona kama kweli alichoambiwa na marafiki zake ni kweli ndivyo itakavyokuwa. Kwa hivyo akatazama na kuona kwamba kweli sipo. Na alipoona sipo akamtuma kaka yangu mkubwa kwamba nenda kamwite mdogo wako, maana sioni kama yuko hapa, huenda amepata changamoto ya hapa na pale au ameenda kujisaidia. Kwa hivyo hebu muite aje tuungane, maana nataka kufungua ibada hii ya mila. Kaka yangu alikuja na kunieleza kwamba ametumwa. Alinikuta tu nimekaa, akaniambia twende kule unaitwa na mzee. Na kwa kweli ndugu mtangazaji, nilimwelekeza kwa kumwambia kwamba siwezi kwenda kwa sababu ninamwamini Mungu ambaye hawezi kufungamana tena na mila na desturi ambazo wanaenda kufanya. Na nikamhakikishia yule kaka kwamba wanachoenda kufanya pale ni kupoteza muda. Hakuna mila ambayo inaweza kuwasaidia, hakuna ibada ya kweli inayofanyika, wala maana Mungu anayeenda kumwabudu pale hawezi kuwasaidia chochote. Kwa hiyo nikasema siwezi kuwa sehemu ya ibada ile kwa sababu ninajua na nimepata mafunuo tayari kwamba mila hazina uwezo tena wa kunisaidia na hazina uwezo wa kumsaidia mtu. Kaka alichukua ujumbe ule kwa masikitiko na kufikisha kwa kikao kile cha watu wengi ambao tayari walikuwa kwenye madhabahu ya kutoa mila. Na ndipo sasa baba akasikia, ninaambiwa alipopokea ujumbe akacheka sana na kusema, nimezaa vijana wengi na nina watoto wengi, huyu ni kijana mdogo tu hawezi kunishinda. Lakini kwa kuwa ninatamani kwanza kujua kama ni kweli, hebu kwanza atafute mama yake, maana mama yake atakapoleta ujumbe hapa hawezi kuleta ujumbe wa kumsingizia mwanae. Kwa hiyo mama aliitwa na yeye akatumwa kwamba aje kwangu kuniita kwa mara ya pili sasa, ili mzee apate uhakika na uthibitisho kwamba maneno aliyoambiwa na kaka ni kweli, ili atakachokifanya baada ya hapo isije ikaonekana lawama au ikaonekana kwamba kuna namna amenionea. Kwa mama alikuja na akanibembeleza sana kwamba ninaitwa kule na kunisihi kwamba ninaweza nikawa nimeharibu tukio la siku ile, na kuniomba kwa machozi. Mama alikuwa analia machozi kabisa kuniomba kwamba niende tu, hata kama sitaki kushiriki basi niende tu, nisimame hata kwa mbali. Hata kama sitashiriki kwa namna fulani ya kunywa na kula vile vinavyoliwa pale, lakini angalau tu kule kuwa mbali mzee aridhike. Aridhike, mila iweze kufanyika bila tatizo. Kwa kweli ndugu mtangazaji, ni kwa masikitiko makubwa sana nilimwelekeza mama hivyo hivyo kwamba ni vigumu sana mimi kwenda pale kwa sababu Mungu ninayemwamini anatosha.
Na siamini tena kwa habari ya kafara, siamini tena kwa habari ya mila, siamini kwa habari ya mizimu, siamini tena kwa habari ya kila ambacho kinafanyika katika madhabahu ile ya mizimu. Kwa kweli ilichukua muda zaidi ya dakika 20 hivi, mama akiendelea kunibembeleza na akilia kwa kweli kwa uchungu. Ilinitia uchungu sana kuona mama analia, anasema nitakuwa nimemtia aibu, lakini msimamo wangu ulidumu kuwa ule. Na ilibidi arudi sasa kwa mzee na kwenda kutoa taarifa ya msimamo ule ambao niliuweka. Na ndugu mtangazaji, labda ni kueleze tu kwamba kusudi la ile mila lilikuwa ni kumshukuru Mungu kwa sababu ya mafanikio fulani ambayo ndugu zangu wamepata, lakini ilikuwa ni kwa kusudi la kutoa shukrani kwa Mungu kwa sababu mbalimbali na kuomba maombi na dua mbalimbali ambazo Wachaga wanafanya. Kwa hivyo kusudi lake lilikuwa ni hilo. Kwa hiyo mimi ningeombewa dua kwa sababu ya mtihani wangu wa form 6 ambao ulikuwa mbele. Kwa hiyo kimsingi liliandaliwa kama tukio ambalo pia lingenigusa kwa namna moja au nyingine.
Lakini kwa wakati huo ilikuwa sio ibada ambayo inaenda kwa Mungu wa mbinguni.
Ile ilikuwa ni ibada ya mizimu, na ni ibada ya mizimu inayofanyika kama Wachaga walivyo na desturi zao za kufanya miezi ya 12. Safari hii ilifanywa kwetu mwezi wa 4, kipindi karibu na Pasaka hii inayofanyika hii ya Wakatoliki. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi ambacho pia Wachaga wanaweza kusafiri na kwenda nyumbani kwa matukio yanayofanana na hayo. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, baba alipopokea ujumbe ule kuhusu kile ambacho niliamua, akaamua sasa kugeuza maudhui ya ile ibada. Kwa hiyo akasema kwa kuwa mama yake amesema maneno haya, hajamsingizia kijana wake. Huyu amekuwa shahidi wa pili, kwa hiyo nitamkabidhi kwa wazee kijana huyu na wazee watashughulika naye, maana anachokifanya ni kuwakana wazee na kuikana kabisa familia na kuikana mila ya Kichaga. Tutawaambia wazee. Kwa hiyo akageuza ile mila akaanza kunilaani. Na alitumia muda mrefu kuliko ilivyozoeleka akitoa laana na kuomba mizimu waniondoe kwa maana ya kuniua. Na mila kwa kweli ilitumika kipindi hicho chote cha zaidi ya nusu saa akiomba kwa kutumia kila kitu ambacho ni nyenzo ya kuomba dua kwamba nife, maana nimemdhalilisha yeye, nimeidhalilisha familia, nimedhalilisha ukoo, nimeukana ukoo, nimewakataa ndugu zangu. Kwa hiyo wazee washughulike nami na nikifa wakanitenge katika hiyo ahera ambayo anaamini mizimu wanakuwepo. Na mimi sikujua kinachoendelea, lakini nilishangaa baada ya kuwa wamemaliza, wakarudi watu wote waliokuwa wamekwenda kwenye ile mila wanalia. Kila mtu analia, kila mtu, ilikuwa ni kama msiba, maana mila ya namna hii kwa kawaida za Wachaga inafanyika mtu anapoomba kwamba nataka nife. Na ndugu mtangazaji, nikueleze tu kidogo kwenye jambo hili ya kwamba kuna watu wanaokuwa wana maradhi, hasa wazee, wanafikia hatua za mwisho mwisho kufa, wanaomba wafanyiwe mila za namna hii. Kwa hiyo anachinjwa mbuzi, na ikifanyika ile mila usiku wa siku hiyo hauwezi kupita, mtu anakufa. Inaweza kuwa tu siku hiyo au siku ya pili yake mtu anakufa. Kwa hiyo ilifanyika mila ya namna hiyo kwangu, kwamba mtu anapofikia hatua sasa anataka kufa, ikifanyika mila namna hiyo anakufa. Kwa hiyo mzee alifanya ile mila kabisa kabisa kama ile ya watu wanaoomba kwamba nikabidhini kwa mizimu nife, ili kwamba maisha yangu yakomee pale. Na nikaona wanakuja wakiwa wanalia. Na yeye aliponiona akaniambia, tangu sasa tumeweka X. Na niliona anakuja anachora X. Kila anaponisogelea anachora X, ananiambia bana, sisi tumekuondoa na tunajua tu ni siku chache tutakuwa tunakuzika. Kwa hiyo umechagua upande huo, tunasikitika, lakini basi utachanganyika huko na wazee huko ahera. Kwa hiyo kwangu katika siku ile ilikuwa ni siku tu ya kawaida na ilikuwa ni ya furaha, na mimi walikuwa na watazama wanaolia kwa mshangao, kwa sababu nilikuwa najua kabisa na uhakika kwamba kilichokusudiwa hakitanipata. Na kwa hiyo habari zikaenda, maana walikuwa wameitwa ndugu zangu kadhaa, dada zangu na naye, habari zikaenda kwa wajomba, habari zikaenda katika kila ndugu akasikia habari zangu na kusikia kitendo kilichotokea. Na kwa kweli ndugu mtangazaji, walikuja watu wengi nyumbani kujaribu kunishawishi niombe radhi. Alikuja bibi yangu ambaye bibi mzaa mama, akanibembeleza sana na kunisihi ya kwamba niombe radhi kabla jambo baya halijatokea.